Mwanzoni lilikuwa ni swali la kizushi, lakini kadiri siku zinavyoendelea kwa wadau wa soka, wachambuzi, lakini pia na hata kwenye ligi kabisa, swali hili limeweza kumlenga kabisa rais wa TFF Wallace Karia, ambapo watu wanajiuliza, yani Ramadhan Kayoko yuko wapi? Tunajua ni refari ambaye amekuwa na ubora zaidi na mwenye beji ya FIFA pamoja pia na CAF kwa heshima na taadhima. Sasa kuchezesha ligi ya Tanzania haijafahamika kwamba Ramadhan Kayoko amepotea, haonekani yuko wapi. Kwenye mitandao hajaonekana akiwa labda anaposti kwamba labda maybe katika pre-season ama pengine labda kuna changamoto ambayo imeweza kutokea. Na ishu nyingine, kama TFF waliweza kumpa adhabu katika mechi ambayo aliweza kuichezesha kwa klabu ya Yanga pamoja pia na klabu ya Simba, nafikiri ingewekwa wazi ili mradi kwa wale wadau ambao pia nafikiri waliweza kuwa na kile kijiba cha roho cha kuweza kujua, je, Ramadhani Kayoko amepewa adhabu ama hajapewa adhabu, na kama hajapewa adhabu, kwa nini haonekani katika mechi? Nafikiri ni takribani zaidi ya wiki 2 tunazidi kuona mwenendo ule ule, watu wanajaribu kuweza kuulizia ni nini kimetokea, kwa sababu ule mzunguko na ile returning round ya marefa kuweza kuchezesha zimeendelea kwenda, mfano kwa Ahmed Arajiga ambaye pia amekuwa akichezesha na baadhi pia marefaries wengine ambao wamekuwa wakiplay pati zao. Shida ni kwamba Kayoko amepotea, haonekani yuko wapi. Kama ni kuchezesha katika mechi ambazo nafikiri zingemladhimu pia naye mwenyewe akiwa kama refari mzuri, refari mwenye viwango vya juu sana, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Sasa nafikiri ilikuwa ni swali la kizushi kwa mwanzo kabisa, ila kwa hivi sasa watu wanazidi kuona kwamba ni swali ambalo lina make sense na anayetakiwa kujibu nafikiri ni rais kutokea Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira wa miguu wa soka wa Tanzania, kwa rais Wallace Karia kuweza kulijibu ni nini kilichomtokea mwamba kijana mdogo Ramadhan Kayoko, ambaye pia nafikiri sijajua ni lengo ama dhumuni la kutaka pia mashabiki waweze kutuliza hasira, kwa sababu nafikiri kwa mechi ambayo iliweza kuchezeshwa tarehe 19 ambapo mtanange ulikuwa bora kwa mwezi wa 10, licha ya vile kuweza kuonekana kwa baadhi ya madhaifu ambayo iliweza kuonekana kwa Ramadhan Kayoko, nafikiri hasira pia na zile roho ambazo ziliweza kuonekana pia, labda pengine Ramadhan Kayoko ameweza kufanya unfair game kwa mchezo huo ambao uliweza kuonekana dhahiri shairi kabisa kwamba hakuweza kustahili kabisa kufanya kile alichoweza kuonyesha kutokana pia na ubora alionao, lakini lazima tutakubali ni kwamba ndo maana hata kwa nchi za wenzetu wameweza kuweka VAR kwa sababu wanajua, wanatambua, wanaelewa kwamba binadamu hajakamilika. Hivyo hata kwa refari pia kuweza kuona matukio yote yanayotokea katika uwanja sio rahisi kama vile ambavyo mtu unaweza kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri ni wakati pekee kabisa kwa ewe mdau na msikilizaji zaidi kuendelea kuwa nasi, lakini pia usisahau kuweza kudrop comment zako, ushauri, maoni katika channel yetu pendwa ya Hatuboi Media.